Na shosho. Tumetembea distance kubwa sana huu msitu. Wanatuonyesha shosho. Tutakapomwona shosho hatutashindwa na kusema asante. Tunaelekea hivi maana Roho wa Bwana ametuonyesha ni huku.
Ah, hapana.
Na huko ndo tunafaa kuenda.
Kwa hivyo sisi haina shida shosho.
Ah, msiende, msiende, msiende ya mkono.
Wewe tulia tu hapo, wacha sisi tujikaze. Mungu wangu umetujalia.
Mungu wangu.
Yes, Bwana Kibe.
Naam.
Eh? Yaani unajua Mungu anatenda maajabu sana.
Kweli kabisa.
Anatenda mambo yake ya kiajabu sana.
Kweli.
Mchungaji,
Naam.
hii barabara
Naingia wapi huku?
fikiri tulikuwa tumeona direction kama hii. Ama ilikuwa hii, mbona barabara imeenda hivi?
Nilikuwa nafikiria tunafuata tu njia inayofaa.
Eh.
Hatujapotea.
Hebu tuende tusikie.
Mungu atatuongoza.
Amen.
Mungu ataweza kutuongoza. Nikwambia tusipojitia hofu, Mungu ataweza kututendea.
Ndiyo.
Kama huku kwa hizi vichaka unaweza pata hata wanafanyia mambo mingi sana huku hao magaidi.
Sio hapa. Na feel roho yangu inakataa. Roho yangu inakataa. Hebu tufanye hivi.
Tuombe.
Yes. Tuombe hapa. Tuombe ili tuweze kupata Mungu atuonyeshe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako tena na tena na tena. Bwana, tunaomba tuweze kujua kweli. Tuliomba leo asubuhi tukakuomba Bwana, tukilala tulale na shosho. Tumetembea distance kubwa sana huu msitu. Bwana, tuonyeshe shosho. Tutakapomwona shosho hatutashindwa na kusema asante, maana wewe ni Mwokozi na wewe ni kiongozi.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Amen.
Ngoja,
Roho wa Bwana anasema ya kwamba hatujapotea.
nafikiri tuende hivi,
Hivi
tuende hivi.
tupitie kwa kanjia
Hapa tutapotoshwa, tupite hapa. Haleluya, asifiwe Mwokozi. Haleluya. Uchunge sana, mwiba wa hii kitu ni mbaya sana.
ya
Huu mti tunaitanga kitulwe, kitulwe ni mbaya sana.
huu mti. Hii na iko na miiba mirefu ya kuogofya.
Kibe ndio hii kifugo ya huyu ni mtu alikuwa ameangushwa hapa.
Ya.
Hii ni kifugo ya nguo hii. Si unaona kiatu ndio? Sasa kuna viatu. Kuna viatu.
Kuna watu wamepitia pitia.
Kuna hii moja, kuna ingine hapa. Maanisha ni huku. Kibe. Tumishi jo. Elijah.
Ya. Wahisiaje
Shosho. Ako huku.
pande hii?
Huku.
Haya, wacha tuweze kushuka hapo tuone.
Hichi ni kiatu chake hichi. Inaonekana kuna kiatu kingine imekanyaga hapa.
Haki hii ni kiatu yake.
Hiyo. Kuna ingine imekanyaga hapa, kumaanisha alikuwa ameshikwa mkono hivi labda ama
Hichi kichaka kinaogofya.
Huku usipokuwa na imani huwezi ukaingia huku.
Hata huwezi ona boma hata moja mahali. Milio tu za kanga za kichaka. Wow.
Ai,
Hey. Mtume.
watoto wangu,
Shosho, unafanya nini huku? Ai,
niko huku msituni.
Shosho.
umekujaje huku?
Haya.
Habari zenu watoto wangu?
Mzuri.
Nimechoka.
Umefika aje huku?
We, ninatafuta shosho, rafiki yangu shosho wa Kibe ndio natafuta.
Ha?
Ai, umefikaje huku?
Nimetafuta, nilikuwa tu ninatafuta, amepotea, hapatikani.
Na ulikuja huku lini?
Huku nimekuja kwa sababu yake, nilisikia tu haonekani.
Ai,
Nikuweke hii hapa. Ati umefika fika aje huku?
Nimesikia hayuko kwa nyumba yake, amepotea siku kama siku 3, 4, 5 hapo hapatikani. Ndio nikatoka na niliona kamguu yake kimetoka kwa nyumba, na hakuwa peke yake, niliona miguu ya watu na kamguu yake, unajua yafaangi viatu. Nikaona kamguu yake na ikaingia namna hii pande hii. Sasa ndio nilikuwa ninaangalia angalia, anaweza unajua huku watu wamekuwa wabaya, hata washushu kama yeye mgongo hivyo, anaweza kukidnapiwa na nauawa na nawekwa misituni. Ndio nilikuwa ninaangalia angalia kama huku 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 hivi huku hivi huku. Kwani mumetokea wapi nyinyi? Mumetoka wapi? Mumetoka wapi?
Shosho, nikuulize. Imetugharimu siku 3 kitambo tufike hapa. Wewe umefika fika aje hapo kutoka kwenye huko kwako kwenye tuli na venye ni mbali?
Ninaenda nakwambia kuna watu wazuri huku, hebu huku duniani kuna watu wazuri. Nilikuwa ninaenda mahali ninachoka, nikiona tu kama kuna nyumba ya watu ninaingia, wananikaribisha, wananipatia maji na chakula na ninalala.
ai.
Asubuhi ninaamuka kuenda mguu. Si unaona vile nimechoka? Nimechoka hata hii miguu unaona? Unaona? Unaona hizi viatu? Hizi zimeraruka, matope huku njiani. Mimi hata Mungu ni mzuri, nimekutana na nyinyi. Hata nyinyi si mumechoka hivyo?
Mwana J, unaona ukweli kweli?
Na mtanisaidia.
Shosh, ulitusaidia pakubwa sana na hatuwezi kupinga, hatuwezi kataa kile ambacho utatuambia.
Aki.
Lakini nikuulize, ulikuja huku kote na mguu
Nakwambia watoto wangu nimekuja na mguu. Nitoe pesa wapi? Nitoe pesa wapi?
na mkono ilipona?
Mkono nilisaidiwa na kijana mwingine mzuri sana. Akanipatia pesa nikaenda lakini haijapona. Si unaona iko imevura. Na vile kupeleka hivi nikienda kutafuta mwenzangu huko msituni, sijui ako wapi, sijui ni msituni, sijui wapi. Sasa unaona vile imevura. Huyu kijana alinifanya vizuri, akanisaidia nikaenda nikatolewa, akanipatia pesa nikatolewa. Saa hii si kubaya sana, lakini naona kumeanza kufura. Kumeanza kufura. Na ni sababu ya huyu mwenzangu, huyu rafiki yangu kigongwe kama mimi. Ndio sababu ninaenda nikitembea, nikisikia hivyo ninatembea tu mpaka nitampata. Na Mungu ni mzuri, Mungu ni wa ajabu. Tumekutana na nyinyi. Nimekutana na nyinyi, tusaidiane kutafuta shosho wa Kibe. Shosho wa Kibe alipotea. Hivyo mlisikia? Ndio hivyo nilisikia.
Mtume, hebu ongea na Shosho. Wacha kwanza mimi nikae kando kidogo.
Sasa
Unajua hata nimeshtuka.
Umeshindwa?
Nimeshtuka sana
Sasa tutafanya nini Kibe?
Kupata huku. Kwani wewe ulisikia hata fununu ukaweza kukuja kumwangalia hata huku?
Unajua huyu shushu yako ni rafiki yangu sana, tena rafiki yangu sana. Na nikaona vile nilisikia patikani kwa.
Na ulijuaje ako kwa hii kichaka?
Unajua ni nini? Kwa kufikiria kwangu niliona tumeona watu wengi sana wanachinjwa na wanatupa kwa kichaka, tena mbali na kwako nyumbani. Sasa sielewi ni masimu yangu ya akili imeniambia hivyo, niende tu nikiangalia huku msituni, huku msituni, huku msituni, huku msituni, huku. Na unajua hii kichaka kwanza, unaona ile kichaka pale pande ile ile, unaona ile kamlima pale, wanatupangwa huko, watu wakiuliwa huko, watu wa huko wamekuwa wabaya sana huko. Sasa ndio nilikuwa ninaenda nikiangalia nikiangalia tena, ama anaweza kuwa ako hapa ha?
Kwa
We, unajua hii anaweza unajua wanaweza wakamtupa huku, wamuue na wamtupe huku ndani, huku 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 huku. Na kuchoka kwangu kwingi, nilikuwa nikienda nikiona tu mahali imepasuka kama hapa, ninaenda hivi ninaangalia kama pengine anaweza kuwa ako ndani ametupwa. Na sasa sielewi anaweza kuwa ni ule ango yako, sijui. Ango wako ni mbaya sana. Huyu ango wako ni muuaji. Huyu ango wako ni muuaji.
Lakini shosh, unajua nimeshtuka sana nikiimagine ile safari tumepiga na zile changamoto tumepatana nazo ndo tufike huku, alafu tunakuja tunapata umetutangulia.
Na ile nimeenda.
Yeah?
Ulifika, yani sisi tumetumia gari, wewe umekuja na mguu na ukafika mbele yetu.
Na nimekuja, nakwambia nimekuja siku tatu, hii ni ya nne.
Na ulipofika ulikuja aje mpaka hapa hivi kwa hii msitu?
Unajua ni nini? Nilikuwa ninaenda. Unajua kuna watu tu hata kuna watu tu wako na mamboma huku katikati tu. Lakini sasa kama hapa hii ni msitu mtupu. Sasa nilikuwa ninaenda nikiona tu mahali kuna kanyumba. Ninaenda hapo wananipatia maji na ni watu wazuri sana, watu wa pande hii. Watu wazuri sana. Kama si wao ningekufa njiani, ningekufa.
Una uhakika hakuna mtu alikuleta huku?
Nimekuja peke yangu. Nimekuja peke yangu.
Hey.
Mguu. Mguu ndio hii mguu yangu. Kwani wewe huoni vile nimechapa huku? Eh? Miti. Mahali kuna maji ninaingia ndani. Hata Mungu ni mkubwa, sijapelekwa na maji. Sijapelekwa na maji. Na kuna wanyama huku msituni na Mungu amenisaidia sana.
We.
Kuna wanyama huku misituni. Sana sana mafisi, fisi.
Kwa hivyo hii kichaka iko mpaka na wanyama.
Iko na wanyama, kuna mafisi, kuna masimba na wanyama wengine wa kukula watu.
Na wewe hakuna mahali
Na mimi sitaki kujua mpaka nijue huyu rafiki yangu.
umesikia fununu za shosh?
Hapana, hakuna mahali nimesikia.
Na umekuwa huku siku ngapi?
Nakwambia hii ni siku ya 4. Nikitembea tu, nikitembea, nikitembea. Kwani nyinyi mlipata aje hii habari?
Tumeongozwa na Mungu.
Mungu ndiye ame. Kwani uliota? Wewe si ni pastor? Wewe si ni pastor?
Mungu ameweza kunisaidia, ndio maana tumeweza kufika huku.
Ehe.
Lakini kuna jambo limenitia hofu sana,
Gani? Gani mtoto wangu?
kupata ati wewe umetutangulia hapa.
Mungu ni mkubwa. Hata mimi hiyo roho mlikuwa nayo ya kwenda tu na Mungu anawasaidia. Mungu pia amenisaidia. Mungu amenionekania nikuje.
Na sasa ungepatikana na wenye wamemshika huko wakufanyie mabaya ama wakushike kama yeye wakufunga.
Ni maombi tu. Nilikuwa tu ninaomba nisikutane na watu wabaya, nisionane na kitu kibaya njiani. Mungu tu anisaidie nitafute rafiki yangu mpaka nijue ako wapi. Ni mtu amemuchukua, ni kuuliwa ameuliwa, ni wapi ametupwa, ako hai, yuko hai. Nilikuwa nimeamua mpaka nijue.
Shosho.
Yes.
Sasa kama inaonekana umekuja kutafuta rafiki yako, hatuwezi kataa, hatuwezi kujua means gani ulitumia. So wacha wewe tungojee hapa, Wacha sisi tuende hivi tuangalie, kwa sababu Roho wa Bwana ametuonyesha ni hapa kwa hii msitu hii ambayo ni kubwa sana. Wacha tuingie tutafute venye tutafanya, alafu tukinini tutakwambia. Sawa?
Watoto wangu, pande hii msiende pande hii.
Kwa nini?
Nimezunguka huku hii msitu yote. Si nimewaambia niko na siku nyingi. Nimezunguka msitu hii, nimepitia pale hivi, nikaenda hivi, nimerudi na hivi. Sasa ndio tukutane. Msiende pande hii. Tena hata pande hii ni Mungu tu. Huku kuna wanyama ninasikianga, lakini mimi sijakutana na mmoja.
Hai.
Pande hii ndio sijaelekea, pande hii. Pande hii. Si muende pande hii. Pande hii muangalieni kipande hii hivi.
Shosho, sio vibaya vile umetuambia.
Hapana.
Ni asante, na sisi pia tumetoka pande hiyo umetuonyesha.
Na hakuna mtu tumeona.
Yes, tunaelekea hivi maana Roho wa Bwana ametuonyesha ni huku.
Hapana.
Na huko ndo tunafaa kuenda.
Kwa hivyo sisi haina shida shosho. Wewe tulia tu hapo, wacha sisi tujikaze.
Msiende. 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 Ya mkono. Mkono wangu.
Hai.
Tena Mungu nimeumia.
Shosho.
Mkono wangu.
Hai. Je, hapa kuna
Umefanya nini shosho?
Mkono.
na kwani hii mkono haikuwa inamsumbua mbeleni?
Mkono wangu inauma.
Uko na nini?
Inauma, nimeumia.
Hebu fanya vidole hivi.
Wacha kufanya hivyo. Watoto wangu, hata Mungu unasikia inauma, hii mguu
Mguu gani?
imeteguka. Imeteguka hii mguu hii, siwezi kanyanga. Siwezi kanyanga hii mguu. Siwezi kanyanga hii mguu. Watoto wangu, mnisaidie, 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 nisaidie, nisaidie mimi.
Sasa na imekushika.
Haijakuwa ikimsumbua. Je, hapa kuna kitu tunafichwa? Hapa kuna siri ambayo tunafaa kuambia Mungu atusaidie sana kujua. Sababu hapa sio wazi.
Mkono.
Ndugu yangu nakwambia hapa sio wazi.
Sasa nitafika aje?
Shosho.
Nitaruka hata siwezi kanyanga.
Hebu amka ukae chini.
Siwezi kanyanga.
Hebu amka ukae chini. Kaa chini basi.
Siwezi kanyanga.
Kaa chini. Sasa tukusaidie aje?
Acha kulia shosh.
Tukusaidie aje shosho?
Munibebe. Si munitafutie kitu ngari nipeleke. Moto hata siwezi panda.
Sasa huku gari inatoka wapi sasa na hii kichaka yote?
Hata siwezi panda moto.
Na kwani yeye alipitia pande gani?
Mtume. Hebu concentrate na Mungu atueleze. Atueleze ukweli. Shosho. Umeumia sana. Ama ulikuwa umeumia?
Nimeteguka mguu.
Umeteguka?
Mkono ndio hiyo.
Zote mara moja. Na ulitoa hii kitu ilitolewa lini?
Nakwambia. Iko wapi? Ilitolewa wiki iliyopita huko.
Baba, tueleze ukweli.
Je, hatufai kurudi nyuma. Tunafaa kuendelea huku kwenye tuliokuwa tukiendelea.
Shosho, weka hapo. Wacha tuendelee hapa kwa sababu tuko karibu kabisa mahali ambapo tulikuwa tunaelekea.
Nasema nilisema msiende pande.
Kwani tukienda pande hiyo ndio unauma sana?
Hapana, si huku nimetafuta. Huku nimetafuta.
Na siwache basi hata sisi tuende tuconfirm.
Sijaona mtu. Nilikuwa nataka ingieni pande hii.
Huko kwenye unatuelezea ndio tumetangulia.
Hii ndio hii ndio sijaenda. Hii ndio sijaenda. Tena huku si kuzuri.
Cameraman, kuwa careful hapo. Hizo miiba ni mbaya.
Unaonaje ndugu yangu?
Shosho.
Mungu.
Hebu
Ya. Mpaka wanakunywa mpaka pombe huku.
Inaweza kuwa ni hao watu walikuwa na yeye ama
dalili ya pombe kwa msitu ni wauni.
Kweli kabisa.
Inaweza kuwa ni wauni walimchukua.
We.
Walimchukua. Inaweza kuwa ni wauni. Hata sijui. Na mimi sasa siwezi kutoka hapa, sijui nitafanya nini.
Manajei hapa kuna fiche. Hapa kuna fiche hapa.
Kuna siri fiche.
Ama pengine wako karibu, ukiona hii kitu. Pengine wako karibu. Ukiona hiyo chupa hiyo, ni chupa ya maji. Ni ya maji hiyo ama ni nini?
Hii ni chupa ya pombe.
Ah. Hau. Ayai. Walimkunyweja. Walimkunyweja. Walimpatia pombe. Jesus.
Shosho, hatujui hiyo.
Jesus.
Sisi tumeona tu chupa.
Jesus. Yesu.
So shosho, kwa tungojee hapa.
Yeah.
Wacha sisi tuelekee hivi. Sawa.
Kwani na si nimewakataza.
Tutapita tukikuchukua.
Mumeona tu muende.
Shosho, uko na simu yako hapa?
Niko na simu. Niko na simu. Niko na simu.
Uko na simu yako?
Niko na simu.
Fanya sanitization.
Unataka simu yangu? Ni ya nini?
Unajua zetu zimezima. Tunaweza taka kupigia mwenye ako na gari aweze kutukaribishia ili tukubebe tukupeleke tuachane kwanza na safari.
Tujue.
Mnataka kunibeba na gari?
Yeah.
Oh, ndio sababu mnataka mumpigie simu?
Yes.
Oh.
Yeah.
Kwa sababu mimi siwezi hapa, si. Aki, watoto mnaweza kuwa watu wazuri.
Yeah.